Star muziki wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy Chui, ambaye pia ni bosi wa record label ya Next Level Music, leo hii kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story ameweka moja kati ya posti ambayo kikweli imegusa hisia za mashabiki wengi, na ni kutokana na kile ambacho amekiandika kupitia kwenye Insta story na kuelezea jinsi ambavyo anapata support kubwa sana kwenye kazi yake ya muziki, na support kubwa ambayo anaipata zaidi ni kwa wale mashabiki wenye kipato cha hali ya chini kabisa. Na kwa sasa kama utajaribu kupita kwenye Insta story ya Rayvanny hautokutana tena na hii posti ambayo ameiweka. Na kubwa zaidi ambalo alikuwa anazungumzia kwenye hii posti ni jinsi ambavyo amekuwa akipata support kubwa sana kwa mashabiki wenye kipato cha hali ya chini kabisa. Na Rayvanny kupitia kwenye Insta story yake ameanza kwa kuandika, nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kila siku. Tuna mashabiki wengi ambao wanatupenda sana na sanaa yetu, na wanatumia kidogo walichonacho kulike, kuposti, lakini pia kufuatilia kazi zetu kwenye mitandao kwa mabando yao wanayoyapata kwa tabu, ili mradi tuwasikilize au watazame kazi zetu, na bado wanajikusanya na wanakuja kwenye show pia. Ila wengi hatuwaposti, wana changamoto nyingi tofauti tofauti za kimaisha. Ngumu kusema utaweza kuwasaidia wote, lakini kwa kidogo Mungu alichonipa nitajitahidi kula na maskini wenzangu. Alafu Rayvanny mwisho akamalizia kwa kuandika, Love Chui fans, love Chui nation, alafu akaweka emoji ya maua na mwisho akaweka emoji ya chui hapa. Na huo ndio ujumbe ambao Rayvanny ameweza kuandika kupitia kwenye Instagram yake kupitia Insta story, na akielezea jinsi ambavyo amekuwa akipata support kubwa sana kwa mashabiki wenye kipato cha hali ya chini. Wapo ambao wanapambana kujitafutia riski, lakini wakipata hicho kidogo wananunua mabando kwa ajili ya kuweza kumfuatilia Rayvanny, ikiwemo kuweza kusikiliza kazi zake pamoja na kutazama video zake. Lakini pia hawaishii hapo kuweza kusikiliza tu kazi za Rayvanny kupitia kwenye mitandao ya kijamii, bali pia pale Rayvanny anapokuwa anafanya show, wapo ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kumpa support, na kile kidogo ambacho wamekuwa wanakipata basi wanakitoa kwa ajili ya Rayvanny. Na kwa kweli kwa hichi ambacho Rayvanny amekuja kukiandika hapa na kukizungumza kina ukweli kwa 100% kabisa. Mastaa wengi wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakipata support kubwa sana na mashabiki wenye kipato cha hali ya chini. Inawezekana huko mtaani kuna shabiki ambaye anampenda Rayvanny, na pale ambapo anaposikia kuwa Rayvanny anafanya show yake, unaweza kumkuta huyo shabiki anajinyima kwa baadhi ya vitu ili mradi apate fedha kwa ajili ya kwenda kumwangalia Rayvanny kwenye show yake. Na hata pale ambapo Rayvanny anapoachia kazi mpya kupitia kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki, utaona pia kuna mashabiki ambao kiukweli wanajinyima kwa ajili ya kuweza kupata bando la kwenda kutazama kazi mbalimbali za Rayvanny. Na hichi ndo ambacho Rayvanny amekuja kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na akionyesha hisia zake za wazi kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimsupport kila siku, haijalishi wanapitia changamoto gani za kimaisha. Lakini hapa ni kikamilisha na ujumbe wa Rayvanny ambao ameweza kuandika kwa siku ya leo kwenda kwa mashabiki wake. Nimebahatika kuwasikia watu kadhaa wakiwa wanamuongelea Rayvanny kuhusiana na jinsi ambavyo hapewi heshima kutosha, hali ya kuwa tayari ni msanii mkubwa ambaye ameshafanya mambo mengi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kuweza kutengeneza rekodi mbalimbali kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Wapo watangazaji ambao tayari nimeshawasikia wakisema hivyo kwamba Rayvanny hapewi heshima yake, lakini pia nimeshawasikia wasanii pia wakisema kwamba Rayvanny anastahili kuweza kupewa heshima, lakini cha ajabu hapewi heshima yake. Kuhusiana na hili, wewe unaonaje? Unadhani kwamba kuna heshima ambayo Rayvanny anatakiwa kupewa lakini hapewi, ama inakuwaje hapo? Ningependa pia kupitia comment yako kupitia section comment, lakini pia endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.